The 25th June first year anniversary protests were marred by destruction and looting across the country. Police stations and other administrative offices were destroyed by protesters. Business owners who are now counting losses are calling for peaceful resolutions of all matters affecting all being raised by the Gen Zs. Take a look.
Ya Gen Z zinaleta hasara sana, si muhimu kwangu, labda ni muhimu kwa hao watu wa Gen Z, lakini kwangu nimepata hasara nyingi sana.
Mali za watu zimeharibiwa, kuna watu pia wamekatwa, vijana wengine walikuwa wanajaribu kuvuka barabara kuwakisha moto.
We have taken a different stance that we are going to commit to peaceful resolutions of all matters that is affecting the Gen Zs.
Nimetoka kwa nyumba manzee, nimeambia wife nimeenda kutafuta, lakini leo imeshindikana. Tumejaribu tangu venye nimeamka sijapata hata ndururu. Hata mafuta nimeweka, sijui nitarudi kama nasukuma juu. Nimeshinda tu nikizunguka. Maandamano round hii unajua itakuwa kama ya last. Ya last unajua tulikuwa at least tunabeba. Ni round hii hata sisi maboda tunapigwa tear gas. Hatutambui.
Hatutaki tena vijana kuuliwa, hatutaki vijana kukidnapiwa, hatutaki vijana kuharassiwa. Tuko na freedom of demonstration, tuko na freedom ya kuongea, tuko na freedom ya